Tukisalia katika kaunti ya Mombasa, muungano wa wauguzi na ule wa madaktari tawi la Mombasa umetishia kususia kazi endapo serikali ya kaunti itakosa kutekeleza mkataba wa maelewano waliotia saini pamoja na malipo ya mishahara na marupurupu wakati wa mgomo. Wakiongozwa na viongozi wa kitaifa, wahudumu hao wa afya na madaktari wanadai serikali ya kaunti imekataa kuwalipa mishahara na marupurupu wakati walipokuwa wamesusia kazi licha ya mahakama kutoa mwelekeo. Juhudi za kutafuta mwafaka kupitia mazungumzo yaliyokuwa yanaendelea zinadaiwa kugonga mwamba. Hali hii wanasema imeathiri utendakazi wa madaktari na utoaji huduma katika hospitali za baadhi ya zahanati mjini Mombasa. Sasa wanaitaka serikali kuu kuingilia kati kabla ya wao kusitisha utoaji huduma kwa wakazi.
Kirejea watu watalipwa mishahara yao na watalipwa ile miezi yote ambayo hawakuwa wakilipwa wakati walikuwa kwa mgomo. Lakini tukiwa hapa mwezi mmoja umeweza ukaisha, na tumeona ya kwamba hii serikali kwetu imeweza kuandika barua na kusema ya kwamba watalipa tu kwa muda fulani, ambayo inaenda kinyume na yale makubaliano ambayo tuliweza kuingia katika Return to Work Agreement.
Kufikia sasa ni watu kadhaa ambao wanajulikana kwa maofisi ndio wamerudishwa kwa kazi, ni watu fulani ambao wanajulikana kwa maofisi ndio wamelipwa mishahara. Wengine ambao wanafanya kazi hawajarudishwa kwa hizo payroll.
Mishahara ilishatolewa, pesa zimeenda wapi? Zimeibiwa ama zimeenda wapi? Mbona hataki kulipa? Mbona governor asilipe watu ambao wameshafanya kazi? Na kama chanzo kilikuwa mgomo, tumesema kulikuwepo na court order ambazo yeye anatakiwa kuzitimiza akiwa mwanasheria. Anajua vizuri kwamba court order, it is not a wishful list, ni zile ambazo zinatakiwa kutimizwa kisheria.
Madaktari wametutuma. Madaktari wanasema wapewe tu haki yao, haki ambayo imeandikwa katika ile tunaitanga return to work formula.